Maana kuna wengine mpaka anasema mimi mwingine anasema mimi fulani apiti, fulani tunakata, fulani hivi. Wewe ni nani? Unaweza ukatuchai sisi wote hapa. Hii ni hata mimi siwezi nikasema hivyo kwa sababu ili utoe hoja lazima ukubalike na wenzio. Na hoja unajenga ushawishi, sio kuwatambia. Na hata nyinyi ambao mnatangaza. Mimi nitawaambia, mimi naomba nitoe siri hapa. Mimi wakati nataka udiwani, yaani kwanza kuitaka sana upate.
Kabisa.
Yaani uongozi ukiutaka, uongozi ukutake wewe. Wewe ukitaka sana uongozi uto nini? Utopata. Lakini angalia na timu inayofanya inayokusupport. Mimi wakati nataka, mimi kwanza sikutaka udiwani. Leo nitoe siri hapa. Mimi nilifuatwa. Alikuwa nafikiri mzee Chewekela, Barnaba, Mebo, kulikuwa na Hilali sijui. Ehe, nani wapo? Mwingine nani jamani, ninaweza kama nimesahau.
Mwafaka.
Mwafaka, mwingine. Na nataka niwaambie ili kujua nini? Wajue kwamba ilikuwaje mpaka mimi nikachukua nini? Mimi sikuwa na mawazo wala sikujipanga na nini? Na huo udiwani. Nilifuatwa, nikata mawazo nilipoambiwa nilikataa. Na ngoja kwanza nifikirie. Baadaye shauri na familia nikasema sawa. Sikuwahi kuwataja, na wataja leo ili wale kwa sababu mimi naondoka. Nyinyi wengine mfanyeje mjifunze. Na hao hata kama walikuwa nifuata mimi walipita barabarani kutangaza. Nyinyi mlikuwa mnajua?
Hapana. Tulikuwa hatujui.
Nasikia leo.
Ndio mnasikia nini?
Ndio kwanza tunasikia leo.
Leo maana yake unapotaka uongozi angalia na watu wanaokuunga nini?
Mkono.
Mkono. Lakini anakuunga sio lazima apige, ukipiga makelele unatengeneza fitina.
Sana.
Yaani mtu anataka anakupenda kwa sababu yule anakutangaza akimchukia yule na wewe anafanyaje? Anakuchukia, utakosa kwa sababu tu ya mtu ambaye nini anakubeba. Mimi angekuwa Chimgege hapa ningesema ndio nikwambia katika kama kuna wazee akija. Mimi Chimgege alikuja nyumbani kidevu. Akamwona kaka Jafari akasema, bwana mwambie sisi kama kaka tunamuunga nini? Mkono. Na akiona mtu yote amesimama upande wa kaka, huyo ni mwenda wazimu. Kwa wala yeye asione kwamba nini anapingwa. Kipindi kile. Lakini akupita barabarani kusema mkoa wewe, lakini amekuja ametoa taarifa nyumbani kwamba nakuunga mkono, na aliniunga mkono kweli. Kwa hizo ni busara ambayo nyinyi mnaotaka uongozi mnaweza mkajifunza na namna ya kupita. Nenda taratibu, uongozi ukiupenda sana hutoupata.
Kweli kabisa.
Ila ukikupenda wewe utaupata. Wewe tulia. Kutaka uongozi sio kitu kibaya, yoyote anaweza akataka uongozi. Yaani sio jambo baya, ni binadamu alivyo. Hata mimi leo lazima nitamwambia naenda wapi. Sisemi kwamba naenda kwa na muelewe, siachi diwani kwa sababu nataka kwenda huko ninakotaka kwenda. Mimi nasema miaka 5 nafanyaje? Na hata ninapoenda nasema kuna kupata na kukosa. Yaani nikipata sawa, nikikosa sawa. Mwenyezi Mungu ndio anajua diwani wa 2025 hapa ni nani. Mwenyezi Mungu ndio anajua mbunge wa 2025 ni nani. Sisi wote ni binadamu, tunafanya tu juhudi. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu wa Matogoro, tuwe makini, tutulie, na wale hao wanaopita kupiga piga tuwaambie, bana wewe kama unataka uongozi, elezea sifa nzuri za mgombea wako. Si kitu kibaya. Japo muda bado, sisemi ndo naruhusu, lakini nasema kama unaona unashindwa, kuna wengine kukusubiri kazi. Sasa wewe kama wewe bana, mgombea wangu mimi mzuri, ana sura nzuri, ana muelezee tu watu wakuelewa. Akisha kuelewa atafanyaje? Lakini usianze unatukana wengine. Hiyo haifanyaje? Haipendezi. Kwa sababu mwisho wa siku hapa sisi wote ni wana CCM tu. Tukishafanya uchaguzi, tabaki na mtu huyu wote tutakao, wewe umeshamtukana, umemvua mpaka nguo hapo ameshinda, unafanyaje sasa? Sio baadaye na sasa bahati mbaya yule aliyechaguliwa akiwa naye ana visasi, mtaenda ile visasi mpaka 2000 na ngapi? Hakuna maendeleo, mtaanza kupigana vita toka 2025 mnafika mpaka 2030 nyinyi mnagombana. Tunaelewana? Mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo, lakini kingine nataka niwaambie. Mimi udiwani na kesho naenda kuvunja baraza, kwa hiyo kuanzia kesho sisi tunaenda kesho, lakini rasmi sisi kesho. Bwana wewe diwani au mimi? Sisi tunaenda kesho, tunaenda kuvunja nini? Ila kwa nchi nzima ikifika tarehe 20 mabaraza yote yanatakiwa yamefanyaje? Kuna wengine wanataka wanavunja leo hivi. Kama mimi hapa navunja kwenye kata. Kuna wengine watavunja tarehe 19 ndio sisi. Kuna wengine watavunja tarehe, tunaelewana? Wewe mbona sikio ulilazwa? Una na BP juu. Yule mtoto wako sasa akisimama kidevu pale.
Na mwanaye anamlaza. Huyu bure kabisa. Kwa hiyo mimi nimeona miaka 5 inatosha. Zipo changamoto ambazo nimeziona kwa upande wa Songea. Nimekuwa diwani kwa miaka 5. Na hata hapa Matogolo nimesema hata kama nikiendelea kuwa diwani ndani ya miaka 5, kuna changamoto nimepitia, nimeziona. Hata nikiendelea miaka 5 na kwa changamoto zile zile naona kazi itakuwa nini? Ngumu.